Ukulima wa mpunga huwa mojawapo ya ukulima ambao hunufaisha wakulima wengi na pia wafanyabiashara hapa nchini. Lakini unafahamu kwamba mpunga huhitaji kupandwa mahali pana maji mengi, na pia unafahamu kwamba mtu hupanda mpunga akirudi nyuma, sio kwenda na mbele namna mimea ingine hupandwa. Mpunga unachukua kati ya miezi 3 hadi 5 ili uweze kuwa tayari kuvunwa na kuuzwa kama mchele. Kulingana na mkulima wa mpunga huko Mwea, Judy Wanjiru, mpunga huwa na hatua kadha wa kadha kutoka hatua ya kupalilia hadi hatua ya kuvuna.
Kwa majina naitwa Judy Wanjiru Paul. Mimi ni mkulima hapa Mwea wa Momo section. Tunaanzia na kuweka maji kwa shamba. Kutoka hapo tunatayarisha nursery, tunaweka mbegu. Sasa mtu akitayarisha hiyo nursery, mbegu yenye unataka kupanda ndio mtu ananunuanga, tunainunuanga kule kwa board. Tunaweka hiyo mbegu kwa 1 month kwa nursery. From there tunaitransfer kwa eka. Kutoka hapo tunaenda tunapanda.
Pia mara nyingi watu hawafahamu kuwa kuna aina tofauti za mbegu za mpunga. Lakini kulingana na mkulima Wanjiru, kuna aina zaidi ya 5 za mpunga ambazo hupandwa hadi kuwa mchele.
Na mbegu zenye tunapanda hapa Mwea za mchele ni mbishori. Kuna type mbili za mbishori. Kuna 370 kaa hii nimepanda. Kuna ingine 260. Hiyo bado ni type ya mbishori. Kuna ingine inapandwa hapa BW. Kuna hii sindano, kuna Kwamboka bado inapandwa hapa. Hizo ndizo type zenye tunapandanga hapa.
Mkulima Nancy Wanjohi naye anatueleza kuwa kuna mbinu tofauti hutumika kupulizia mpunga dawa, haswa kuzuia mimea ingine inayochipuka kutoka chini na kando isiathiri madini ya mpunga.
Kwa majina ni Nancy Njoki Wanjohi, mwenye aliaga. Mi ni mkulima wa mchele, lakini tukiipanda tunangojea tu kwa siku 3 tukapiga dawa yenye inaitwa Twiga Metharin ya kukwamisha zile mbegu zinatoka kwa ile mchanga, ndivyo zikue ni kidogo. Tukiweka hiyo dawa tukangoja kwa wiki kama 2, tukapiga ingine yenye inaitwa Daikopa.
Lakini uhaba wa maji umewapelekea wakulima hawa wa mpunga kupitia hali ngumu ya kupalilia mmea huu hadi inawalazimu kutumia kisu ili kuulimia mpunga wenyewe.
Watu wakawa ni kama wapigane kwa wakati wa maji yamekosekana, lakini wenye wanapata maji wakawa wanapata kamchele kandogo kandogo. Wale hawajapata maji wakakaa tu hivyo na kazi yeyote wamefanya. Halafu na pesa wenye wameweka kwa hiyo shamba ni mingi kabisa.
Wakulima hawa wakilalamikia uhaba wa maji ambao umesababishwa na ukame na pia bei ghali ya mbolea zikiwa changamoto za kukuza mpunga.
Kuna challenges za maji.
Wakati wa mchele kulima ni wakati unakuanga mgumu sana, kwa sababu ya mandawa iko na bei kubwa, fertilizer iko na bei kubwa, watu wanakosa maji wakashindwa na kulima mchele.
Mpunga unapokuwa tayari, kuna mashine hutumika kuuvuna na kuupakia kwenye magunia ili uuzwe. Unaweza kuuza kabla hujasagwa ama kuuzwa kama umesagwa. Nchi ya Kenya pia hunufaika kwa kuuza mchele kwenye nchi zingine na huwafaidi wakulima ambao hupanda mpunga. Caro Christopher, makala ya Kilimo na Undugu.